Walipita juu ya roho zetu, maji yafunikana. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa mawindo kwa meno yao. Nafsi zetu zimeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naenda kusoma Mathayo 5 mstari wa kwanza hadi wa 10, nayo nasema: naye alipoona makutano alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha na kusema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio na huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 136 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nao nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake za milele. Mwezi na nyota vitawale usiku, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wao wa kwanza, kwa maana fadhili zake za milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Kutoka 15 mstari wa kwanza hadi wa 8, nao unasema: Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi wote amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu nami nitamsifu, ni Mungu wa baba yangu nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake ameyatupa baharini. Maakida wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 150 sura ya 2, na inasema: Haleluya, msifu Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Mstari wa pili, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya ukuu wa wingi wake. Mstari wa tatu, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Mstari wa nne, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi. Mstari wa tano, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo. Mstari wa sita, kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka na miezi.
Amina.
2 mstari wa 21, nayo inasema,